Wanawake ni waelewa sana. Ukitaka mkeo akupende, akujali, akuandalie vitu vizuri, basi mpende mke wako, msemeshe maneno mazuri, na pia mjali sana mke wako, na wahi kufika nyumbani, usichelewe, ili na yeye mwanamke atekeleze majukumu yake. Lakini kama utarudi saa 3, utarudi saa 4, au usirudi kabisa, utarudi labda asubuhi, mwanamke yule huwa anakuwa na kinyongo, na utakapokuja, hata kama utakuja na zawadi ya gari, atakuwa hana hamu na wewe kabisa, kwa sababu alifanya maandalizi yake yote ya kukusubiri wewe, akaacha kazi zake zote, ima akazifanya mapema ili ule muda unaokuja akajiweka tayari sebuleni kukusubiria wewe. Hukuja. Siku inayofuata unahitaji sasa mwanamke atekeleze yale majukumu yake, mwanamke anakuwa hana ile hamu ya kufanya yale majukumu yake. Kwa hiyo wahi nyumbani, na ukienda nyumbani andaa chochote mkononi, beba zawadi yoyote, walau koti tu, ili apate kitu cha kukupokea. Unataka kupokelewa alafu huna ulichobeba, wewe unafikiria atakupokea nini? Kwa hiyo mambo ambayo huwa yanaimarisha ndoa na kudumisha mapenzi na ili mwenzi wako akujali, basi kuwa na zawadi ndogo ndogo mara kwa mara. Sasa we zawadi mpaka siku ya soko, mpaka siku ya sikukuu, nunua hata nguo, mbebee nguo. Atakapoona umebeba nguo, basi mwanamke ataona umemjali sana na ataona wewe ndio mume bora. Ukitaka kuone wewe ni bora mume, usiende na chochote na chelewa kufika nyumbani kwako. Alafu pia kuwa na roho mbaya kwa mke wako, utaona ndoa yako ni chungu na utamuona mkeo ni mbaya na utamchukia.